Hamisa Zaja ni mwanaharakati mwenye kufanya mengi katika jamii. Hapa anajaribu kuwawezesha vijana kwa kuwapa ujuzi na vifaa vya kujijengea ajira ili kuepukana na kujiingiza katika makundi ya ugaidi ama uhalifu.
Tutafute skills, labda tumejaribu zile kazi kwamba hizi initiative ndio zitakazosaidia sisi na tukaweza kusukuma maisha mbele. Labda zile kazi ambazo tulikuwa tunataka ukisha kumaliza kusoma uende upate degree.
Kupitia kituo chake cha mafunzo Majengo Community Resource Center, vijana wanapata fursa ya kujifunza kazi mbalimbali za mikono, huku wanawake na wasichana wakipata mafunzo hayo bila malipo.
Imetoa sana watu especially vijana na wasichana kutoka barabarani. Tulikuwa na uwizi mwingi sana, tulikuwa na masuala ya radicalization sana, tulikuwa kuna masuala ya crimes sana, ya kutengeneza magang sana, lakini sasa imeshuka chini sana. Saa hizi watu wanaweza kufanya biashara zao vizuri, vijana wako kazi, kila mtu anajishughulisha na skills mbalimbali, kwa sababu tulianza individual business ndio tukaja resource center.
Harakati zake za kupigania amani zilianza mwaka 2008 baada ya Kenya kushuhudia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na matukio ya vijana kuingia kwenye makundi ya kigaidi. Akiwa na ulemavu wa miguu, alihamasishwa na namna walemavu wenzake walivyojeruhiwa na wengine kuuawa wakati wa ghasia hizo. Mwaka 2012, kupitia ufadhili wa ubalozi wa Marekani, alishiriki katika kujenga maridhiano kati ya jamii zilizokuwa zikizozana jimbo la Tana River, pwani ya Kenya, ambako zaidi ya watu 150 waliuawa kutokana na ghasia za kikabila. Anasema japokuwa amepokea tuzo kadhaa kutokana na kazi zake, lakini tuzo hii ya amani ni kubwa na yenye maana sana kwake.
Mimi mwenyewe binafsi imenijenga sana, imenijenga kwa sababu nimeona kwamba kweli nafanya kazi lakini sikuwa na recognition, lakini Mungu leo ameleta neema yake na nimekuwa recognized kimataifa. Kwa hivyo ni award ambayo imenijenga mimi mwenyewe na imejenga kila mtu ambaye nimemgusa.
Jamii ya pwani na wanawake wanajivunia mafanikio yake. Maureen Magak ni mjasiriamali aliyefaidika na mafunzo ya Hamisa.
Sio kujifunza tu tailoring peke yake, bali tulikuwa tunajifunza mambo mengi katika jamii ambayo inatukumba. Unapata tunaelezeana stories za GBV, tunaelezeana stories za wale ambao radicalization issues za wasichana, tunaelezeana stories za mental health, msongamano wa mawazo, na unapata tunajiuliza, je, hapa kushona itatusaidia vipi? Na hapo tulikuwa tupata majibu peke yetu ni kwamba tukishona, tukipata ujuzi wa kushona, tumepata mashini, tunaenda kuanza biashara.
Abdullahi Ahmed ni mkazi wa Mombasa, naye pia ni mfaidika wa mafunzo ya Hamisa.
Na ni mama ambaye kwa kweli ameweza kuleta natija kubwa sana upande wa Majengo, na hususan wakati wa hizi mambo ya ghasia ghasia, mambo ya radicalization, mambo ya uwizi na uhuni na aina mbalimbali za fujo, ikiwemo bifu za mapanga mapanga na nini. Sasa ili kutunasua kwa mambo kama haya, mama aliweza kuja na procedure tofauti tofauti.
Juhudi za miaka mingi hatimaye zimezaa matunda, hii ikiwa dhihirisho kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa kuimarisha usalama na amani barani Africa endapo watapewa nafasi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.